Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwako ambaye umesubscribe channel hii, lakini asante kwako ambaye unasema unaendelea kushare nasi maoni ya kwako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unatutembelea katika channel yetu ya JAhctive TV, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kuzipata taarifa zetu zote za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Kubwa na la zaidi ni kwamba Young Africans tayari wameanza basi mchaka mchaka ama maandalizi na kampeni pamoja na uhamasishaji kuelekea mchezo wao wa Novemba 2 dhidi ya Club Africain ya Tunisia, ikiwa ni kuelekea kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kule katika mchezo huo basi Yanga watafanya mambo mengi, lakini kubwa nyota wa Yanga Feisal Salum, Fei Toto, Aziz Stephen Ki, Fiston Mayele pamoja na Dickson Job wanatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji watakaoshiriki kampeni hiyo ya mtaa kwa mtaa ya klabu hiyo katika kuhamasisha watu basi kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kuweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utaweza basi kuwakutanisha Yanga na Club Africain, Yanga ikianzia jijini Dar es Salaam katika mchezo ambao wataanzia nyumbani kisha kwenda kule nchini Tunisia. Wachezaji waliotajwa ni Dickson Job, Fiston Mayele, Stephen Aziz Ki pamoja na Feisal Salum ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao wanataraji kuanza kampeni hiyo ambayo inataraji kufanyika kwa siku 5 kuanzia kesho hadi Novemba 2 kwenye mchezo ambao timu hiyo itashuka dhidi ya Club Africain ya Tunisia, ikiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kile ofisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe amesema klabu hiyo imebeba jukumu hilo ikishirikiana na UNICEF pamoja na Jackson Group. Hata hivyo, mkurugenzi wa Jackson Group Kelvin Twisa amefafanua ya kwamba wakati shughuli hiyo ikiendelea, wachezaji watakuwa wakiendelea pia na programu za kocha kwa ajili ya mechi hiyo, na kampeni hiyo mbali na elimu pia itahamasisha watu kuchanja. Klabu inataraji kutoa tiketi 10,000 kwa watu watakaoelimika na kuchanja katika kampeni hiyo, akisema kuwa mbali na elimu ya kuchanja wataweza kutoa zawadi mbalimbali ikiwemo jezi, kofia kwa mashabiki wa karibu na makombe matatu yote ya msimu uliopita na kombe moja la msimu huu ataweza basi kuzungushwa mtaa kwa mtaa ili wananchi waweze kuyashuhudia makombe hayo. Akizungumzia tukio hilo, mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine sasa pia walisaini mkataba na UNICEF kutoa elimu ya Uviko 19 na Ebola, na kampeni hiyo itaanza basi rasmi siku ya kesho. Huyu hapa ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe akizungumzia mpango huu ambao unataraji kuanza siku ya kesho.
Tunaanza sasa kampeni yetu ya kutoa elimu, kuwahamasisha wananchi juu ya ugonjwa wa Uviko 19, lakini pia kutoa hamasa ya virusi vya Ebola. Kila mmoja wetu hapa anafahamu madhara ya Uviko 19. Kama hayajakukumba wewe, basi yamemkumba mtu wa karibu yako, aidha awe ndugu, jamaa au rafiki. Kwa hiyo kupambana na Uviko 19 ni jukumu letu wote. Young Africans tumechukua hili jukumu la kuanza hamasa na tutapita kila mtaa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu, lakini pia wanapata chanjo ya Uviko 19. Tunataka mitaa iwe salama, mitaa iwe na afya. Tunapozungumza mchezo wa mpira miguu, tunazungumza mchezo ambao unahitaji watu wenye afya. Slogan yetu inasema, hashtag ambayo tuko nayo hapa, ujanja kuchanja. Kwa hiyo tunaamini kwenye mitaa ambayo tutapita tutakutana na wajanja wengi ambao watakuwa tayari kuchanja na kuhakikisha mitaa inakuwa salama. Young Africans tuko na vitu mbalimbali tumeandaa kufanya kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu ambao tutawaelekea mitaani. Na tunaposema Young Africans tunamaanisha taasisi yote. Hatumaanishi Ali Kamwe, hatumaanishi CEO, hatumaanishi mtu fulani. Tunamaanisha taasisi yote tutapita mtaani kuzungumza na wananchi, kuzungumza na wapenzi wa mpira, tukiwapa elimu na tukiwahamasisha kuhusu chanjo ya Uviko 19. Unamtaka Fiston Mayele atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Feisal Salum atakuwepo mtaani kwa ajili ya kutoa hamasa. Stephen Aziz Ki, kumradhi kama mmeumia, lakini pia naye atakuwepo kutoa hamasa ya chanjo ya Uviko 19, lakini pia hamasa ya virusi vya Ebola.
Young Africans yote kama taasisi tutakuwepo mtaani. Sio amenikumbusha hapa Dickson Job. Sio amenikumbusha Dickson Job na yeye atakuwepo kuhakikisha tunapita mtaa kwa mtaa jiji lote la Dar es Salaam kuhakikisha awareness inapatikana na watu wanachanja. Lakini imegusiwa hapa, tuna tiketi 10,000 kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Tiketi 10,000 tutazigawa kwa mashabiki wetu na wanachama wetu ambao watakuwa wameelimika, watakuwa wamepata awareness na wamechanja kwa ajili ya kuhakikisha mitaa inakuwa salama.
Sawa, maoni yako ni yapi kuelekea hicho ambacho Young Africans wanataraji kukifanya kuweza basi kuwatoa wachezaji nyota kwenda kufanya kampeni kuelekea mchezo dhidi ya Club Africain? Sisite kutuandikia hapa. Kumbuka Mayele, Stephen Aziz Ki, Dickson Job na Feisal Salum ndio ambao watakuwa wakiongoza kampeni hiyo kwa wanayanga katika mtaa kwa mtaa. Shiriki nasi maoni yako hapa, tuandikie comment ya kwako, tutaitazama. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.